Maafisa wa upelelezi katika kituo cha polisi cha Kilimani wanachunguza kisa ambapo mfanyibiashara Kevin Omwenga aliuawa ndani ya nyumba yake mtaani Kilimani jana usiku. Washukiwa wawili tayari wamekamatwa huku polisi wakichunguza mawasiliano ya washukiwa kujua iwapo walikuwa wamezozana na marehemu kabla ya tukio hilo. Runinga ya Citizen imepata picha za kipekee za CCTV za muda wa mwisho kabla ya kufariki kwa mfanyibiashara huyo.
Ni picha za CCTV zinazoonyesha matukio katika jumba hili la Galana Suites kati ya mwendo wa saa 2 na dakika 40 na saa 5 na dakika 35 usiku wa jana. Katika picha hizi tunawaona watu kadhaa wakifika na kuondoka katika nyumba ya marehemu Kevin Omwenga. Nyumba ya Omwenga iko katika orofa ya 7. Miongoni mwao ni mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Robert Bob Ouko. Mwendo wa saa 3 na dakika 39 tunamuona marehemu Omwenga akitoka ndani ya nyumba yake akiwa na rafikie. Anarejea mwendo wa saa 4 na dakika 35 akiandamana na mwanamke na kuingia ndani ya nyumba yake akifuatwa na Ouko aliyekuwa ameondoka. Mwendo wa saa 5 na dakika 22 tunamuona mmoja wa wanaume waliokuwa ndani ya nyumba akitoka nje kwa kasi na kubonyeza kambarau, ila haondoki. Anarudi tena ndani na kurejea mara ya pili na tatu, hatimaye anaondoka. Mshukiwa mkuu Ouko anaonekana akimsaidia mgeni mwingine kuondoka na anarejea dakika 2 baadaye. Kisha tunamuona Ouko akijaribu kuondoka zaidi ya mara 4 na kila mara akirejea ndani ya nyumba. Saa 5 na dakika 28 anaondoka huku mmoja wa wafanyikazi wa jengo hili akifika hapa.
Huyu hata hatumjui.
Mmoja kati ya wale waliokuwa ndani ya nyumba anaonekana mwingi wa mawazo. Mshukiwa mkuu anarejea saa 5 na dakika 30 na kutoka tena na jamaa mwingine. Anapoingia ndani ya kambarau, tunamuona akitoa bastola ndani ya shati lake. Anapofika chini anaonekana kurudisha silaha hiyo. Saa 5 na dakika 32 anarejea na yule aliyekwenda kutafuta usaidizi. Dakika 2 baadaye tunawaona watu wawili wakimbeba marehemu akifuatwa na mwanamke na mshukiwa ambaye anaonekana kupanguza damu. Mwendo wa saa 5 na dakika 35 mwili wa marehemu unawekwa ndani ya gari hili kupelekwa hospitalini, huku mshukiwa mkuu na mwanamke huyu wakiachwa nyuma. Walipowasili hospitalini wakaelezwa alikuwa tayari amekata roho. Imedaiwa Ouko alikuwa na Omwenga chumbani mwake alipokutana na mauti. Maafisa wa polisi waliozuru nyumba hiyo mapema leo tayari wamewakamata washukiwa wawili, mmoja akiwa ni Ouko na mfanyibiashara Chris Obure ambaye anadaiwa kuwa mmiliki wa bunduki iliyotumika katika kisa hicho na ambayo iko mikononi mwa polisi. Polisi wakieleza kuwa wanachunguza mawasiliano baina ya washukiwa na marehemu kujua iwapo walikuwa na mzozo wowote kabla ya tukio la jana usiku. Washukiwa hao wawili wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.